Tukio hilo linadaiwa kujiri usiku wa kuamkia leo wakati mwanamume huyo alipowashambulia ndugu zake kwa kisu. Dadake wa kambo alifariki papo hapo, huku nduguye wa umri wa miaka 9 akifariki alipokuwa akipelekwa kwenye hospitali ya JM Kariuki mjini Ol Kalou. Ndugu wawili walionusurika kitendo hicho wameendelea kupokea matibabu hospitalini. Kisa hicho kimewaacha wakazi vinywa wazi, huku polisi wakijaribu kutegua kitendawili cha ni nini kilichomshinikiza mwanamume huyo kutekeleza uhayawani huo. Huko Nyamira, polisi wamefukua mwili wa mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye awali alitoweka katika hali isiyoeleweka. Faith Kemunto, ambaye alitarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Machakos mwaka huu, alitoweka tarehe 30 mwezi Julai mwaka huu alipokuwa akijiandaa kusafiri hadi chuoni.
Inakisiwa kwamba aliitwa na mtu kutoka nyumbani kwao kuingia kwa barabara, na huyo mtu ni suspect ambaye tunamjua kwa sababu alikuwa ni boyfriend. Na wakati Faith alitoweka, huyu boyfriend amekuwa akitupigia simu sana akitaka kujua Faith ako wapi, only for us to be shocked that on Sunday alituandikia ujumbe, ingawaje hatuwezi thibitisha kwamba ni yeye, lakini aliandika ujumbe akisema, "Mimi ni rafiki wa Faith, tumemuua, tumemweka Mausi kwa tank mahali mchanga inatolewa ya kuboma nyumba." So we swung into action with the DCI, tukakuja hadi hapa siku hiyo.
Mwili wake ulipatikana kwenye timbo katika kijiji cha Nyanomuri, eneo la Mugirango Kaskazini, kufuatia agizo la mahakama lililotolewa kwa familia.
Ninaomba vijana, the Gen Zs, ninawaomba ya kwamba tafadhali, kama mumeishi na mtu, kama mumeanza urafiki na mtu, kwa bahati mbaya mkifika mahali mtofautiane, ninawaomba ya kwamba badala ya kuwa na kuzika, tafadhali muache aende zake. Wasichana ni wengi, wavulana ni wengi, utafute mwingine.
Mpenzi wa umri wa miaka 23 Gideon Makori alikamatwa jijini Nairobi baada ya kufuatiliwa kupitia simu ya mwenda zake. Doreen Arange, Darubini.